Hapa ni kama vile kuna nguvu fulani ya kiroho. Kama nimekuwa nikiona watu wanasema labda ni nguvu ya pesa na jicho la tatu. Mimi naweza kusema nguvu ya pesa na jicho la tatu iko hapa, kwa sababu mimi siku zote nimekuwa nikija hapa, yaani nikija hapa nikirudi mjini biashara zangu zinakuwa zinaenda, mambo yangu yanafunguka na yani michongo yangu mingi ambayo inahusu pesa nikirudi mjini imekuwa ikifunguka. Nimekuwa yani nikifika tu kazini watu wananichangamkia, napata tenda nyingi nyingi na nimeshaenda China, nimeshaenda mpaka Misri, kwa sababu mara nyingi nikitoka kule napitiliza hapa. Nikija hapa kuna maneno fulani ambayo wanaongea huko ndani, kuna karatasi yangu ambayo nimeiandika, kuna maneno fulani ambayo nimeiandika.
Tumemtembelea jamaa ambaye anaishi katika mazingira magumu ambapo wengi wanamshangaa ni kwa nini anaishi katika mazingira haya. Wengine wanamuhusisha ni mshirikina, wengine wanasema akachanganyikiwa. Sasa tumekuja tupate mawili matatu kutoka kwake, tujue ni nini hasa ambacho kinamfanya akawa anaishi kwenye nyumba kama hii. Brother, habari yako?
Safi kabisa, habari yako?
Salama. Tunaona uko na furaha kabisa. Hivi ni kwa nini labda unaishi hapa?
Hapa ni story ndefu kidogo, kwa sababu kwanza kabisa hapa naweza kusema ni kwangu.
Ni kwako.
Ni kwangu.
Sasa umetuambia kuna story ndefu. Kabla hujafika kwenye story ndefu, mtazamaji angetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Dege.
Unaitwa Dege. Sasa Mr. Dege, Bwana Dege, kwa nini unaishi hapa na umeshatuambia story ndefu? Labda mtazamaji angetamani kujua kipi hasa kimekufanya ukawa hapa?
Historia mimi kuishi hapa, kwanza hapa ndo nilipozaliwa.
Ndo ulipozaliwa.
Mi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na shughuli zangu nyingi nimekuwa nikifanyia hapa.
Sawa.
Lakini kwa nini ninaishi hapa, hilo swali kukujibu ni historia ndefu kidogo, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia hii na wenzangu, lakini wenzangu walishajenga wana nyumba mjini huko. Of course wana familia zao wamejenga, wana viwanja huko mjini, lakini mimi niliamua kuishi hapa katika kijiji hiki kwa sababu hapa ndipo kwenye ile ground ya wazazi wetu. Sisi tumelelewa katika kijiji hiki, nimekulia, nimezaliwa katika nyumba hii. Kwa hiyo hapa niko nyumbani kwa sababu sisi tamaduni zetu za Waafrika kama unavyofahamu ni kwamba kule ulikotokea ndiko kwenye baraka. Kwa hiyo mimi naishi hapa kwa sababu wazazi wangu ni kweli walishatangulia mbele za haki, lakini mimi nimeamua kuishi hapa hata kama wao hawapo, bila uwepo wao, kwa sababu naamini naenzi lile jina la wazazi wangu na enzi zile tamaduni zetu, kwa sababu kuna baraka fulani ambazo mimi huwa nazipata kwa kuendelea kuishi katika hii nyumba.
Sawa. Na labda wengi wamekuwa wakijiuliza ni umekuwa ukija na gari unapaki gari hapo pembeni, lakini wanashangaa kwa nini unaishi unakuwa na gari, una uwezo wa gari, kwa sababu imezoeleka mtu mwenye uwezo wa gari ni mtu mwenye pesa. Una gari lakini bado unaishi kwenye nyumba hii. Ni nini hasa siri ya kuishi kwenye nyumba hii?
Siri nimeeleza hapo katika utangulizi wangu kwa kifupi kwamba hapa ndipo zinapoanzia baraka zangu.
Kwamba hapa ndo zinaanzia baraka. Kivipi labda?
Yani hapa ndo zinapoanzia baraka zangu. Kwa sababu gani? Hapa wazazi wangu walifariki na walizikwa katika kijiji hiki. Na nyumba hii ndipo nilipozaliwa mimi. Kwa hiyo kuna siri moja ambayo ningependa ndugu mwandishi ufahamu kidogo. Ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazingatia sana ile miiko yetu au tamaduni zetu. Kwa hiyo mmekuwa mkiniona naendesha yale magari pale na sikatai, na nyumba ziko huko mjini, lakini hapa siachi kuja na siachi kuishi hapa. Kila mwezi, karibia kila mwezi lazima nije hapa. Kwa sababu hapa ndipo panaponipa baraka. Yaani nimekuwa mara nyingi nikija hapa ni kama vile kuna nguvu fulani ya kiroho. Kama nimekuwa nikiona watu wanasema labda ni nguvu ya pesa na jicho la tatu. Mimi naweza kusema nguvu ya pesa na jicho la tatu iko hapa, kwa sababu mimi siku zote nimekuwa nikija hapa, yaani nikija hapa nikirudi mjini biashara zangu zinakuwa zinaenda, mambo yangu yanafunguka na yani michongo yangu mingi ambayo inahusu pesa nikirudi mjini imekuwa ikifunguka. Nimekuwa yani nikifika tu kazini watu wananichangamkia, napata tenda nyingi nyingi na nimeshaenda China, nimeshaenda mpaka Misri, kwa sababu mara nyingi nikitoka kule napitiliza hapa. Nikija hapa kuna maneno fulani ambayo wanaongea huko ndani, kuna karatasi yangu ambayo nimeiandika, kuna maneno fulani ambayo nimeiandika. Sasa siwezi nikaisema hapa mbele ya video.
Kwa hiyo hiyo karatasi ambayo umeiandika ambayo huwezi kuisema kwamba hayo hicho ulichokiandika umepewa na nani?
Yani hiyo nimeandika mwenyewe. Yani kuna maneno ambayo mimi nimelisishwa.
na wazee wangu.
Mm.
Kwa hiyo maneno ni siri ambayo siwezi nikakutamkia hapa mbele ya mtazamaji wako.
Sawa. Na sasa labda ulichotuambia, umetuambia vitu vingi vinahusisha imani.
Ndio.
Je, hili ni uchawi, ni ushirikina, ni mizimu, ni nini? Ni nini ambacho unakifanya wewe? Yaani wewe kama wewe, ni ushirikina au ni nini?
Sio ushirikina, ila naweza kusema ni spiritual power.
Spiritual power.
Spiritual power au naweza nikasema nguvu za kiroho. Yaani katika uwepo wangu mimi katika hii nyumba kuna nguvu fulani za kiroho ambazo kwa mtu asiyeelewa kwamba katika spiritual world kuna nini, hawezi akanielewa kirahisi rahisi.
Nguvu za kiroho.
Itahitaji nikudadavulia hapa tukae hata masaa 3.
Kidogo tupate kidogo tunatamani, mimi natamani na mtazamaji wangu anatamani.
Kidogo kwa kifupi.
Tuambie kidogo kwa kifupi.
Yaani hiyo spiritual power inakuwa ina connection na miungu.
Na miungu.
Inakuwa na connection na miungu ambayo yani utajikuta tu unafanikiwa. Yani utajikuta tu unafanikiwa, ila ni nini ambacho kinakufanikisha? Ni wewe tu. Ukishakuja katika ile eneo unakuta kwanza kabisa hata nafsi yako inabadilika. Kama ulikuwa huko katika furaha, ulikuwa huko katika nyakati za majonzi au una stress, yani ukija hapa nafsi yako inabadilika, unakuwa ni mtu ambaye una amani, unakuwa na furaha. Yani kunakuwa na spiritual power fulani ambayo inakuwa inakuinua wewe, unakuwa na strength za ndani. Kwa mfano wenzetu wale ambao ni wa zamani, naweza kusema ancient, labda wale wa Egyptian walikuwa wanaamini wao katika masuala ya kuvaa labda pete, wanaamini kwamba ukivaa ile pete ya gold kuna energy ambayo inaunganika ambayo imeunganishwa na nguvu za kiumeme ambazo ziko ndani ndani ya mwili wa binadamu. Lakini mimi sitaki kuzungumzia hicho, nachozungumzia ile miiko na tamaduni zetu sisi wa Afrika, basi ile nguvu ya kimiungu mimi nakuwa na uwezo wa kuzungumza nayo kwa lugha ambayo naielewa mimi, yani kuna connection fulani.
Mtazamaji, nahisi utakuwa unapata kitu kutoka kwa Dege. Ni mambo mazito ambayo anayazungumza hapa. Kwa hiyo sasa ukishafanya hayo yote, hizo hela unazipataje? Je, unazikuta tu zimemwagika? Unazipataje hizo pesa ukishafanya hayo mambo yote?
Sio kwamba unazikuta pesa zimemwagika. Sio kwamba utazikuta zimemwagika, labda unakuta kuna begi la pesa pale, hapana. Yaani kuna imani ndani yangu, kuna imani ambayo ile imani ndio inafungua mambo yangu, inafungua mambo yangu yaweze kufanikiwa. Kwa sababu gani? Nimeshakwambia kwamba nina karatasi iko hapa ndani ambayo imeandikwa maneno yangu ambayo mimi nayajua ya kiibada zaidi.
Alikufundisha nani?
Hayo mimi nimefundishwa, nimerisishwa kwa tangia enzi za mababu zangu mimi.
Kwa nao walikuwa wanazitumia?
Walikuwa wanazitumia.
Na wao walikuwa matajiri kama wewe?
Wao katika enzi hizo kwa sababu hazikuwa zama za teknolojia na utandawazi kama zilivyo sasa. Lakini walikuwa na mafanikio mengine katika level yao na umri wao ulivyokuwa kadri ya hizo zama zao. Walikuwa na mafanikio ya zama zao. Sasa sisi ndio maana tuna zama zetu kama zama hizi za magari, enzi za mababu zetu hazikuwepo hizo. Kwa hiyo wao walikuwa na mafanikio lakini katika zama zao. Na mimi nina mafanikio, ndio maana mnaona kuna magari hayo hapo nimepaki kwa sababu niko katika zama hizi za ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Sasa unasema kwamba hapa ndio panakupa mafanikio kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviamini wewe vinakusaidia, lakini tunaona mazingira hapajafanyiwa usafi. Kivipi uthamini kitu kinachokusaidia, kinachokuweka mjini?
Hapa sio kwamba hapajafanyiwa usafi na sio kwamba siwezi kwamba kufanya usafi, lakini nimeviacha hivi kwa sababu hapa kuna siri nyingi sana. Yaani kuna siri nyingi mpaka unaona haya mazingira yako katika hali hii hapa. Siwezi nikakufafanulia kila kitu kwa sababu hivi vitu ni vya kiibada, vya kimiungu zaidi, kwa hatuwezi kuweka sana haya masuala ya public. Lakini elewa tu kwa kifupi kwamba ni masuala ya imani. Imani kutokana na haya mazingira sisafishi kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa kando kando ya hii nyumba ambavyo wewe kwa macho ya kawaida huwezi kuviona. That's why nime stay hivi, nimeweka hivi katika na maana yangu kubwa sana ambayo ni ya kiroho zaidi.
Sawa. Na wakati unafungua mlango hapo tuliona mijusi mingi imetoka sana hapo mlangoni. Je, hiyo mijusi ilikuwa inahusika na hayo mambo au ni viumbe tu ambao wanapatikana huko porini?
Mijusi ina maana yake, yaani chochote unachokiona, ulichokiona tuseme katika haya mazingira kina maana yake. Na wala mimi sitakiwi kukibuguzi kwa aina yoyote. Hata ukikuta sio kuna mijusi tu, kuna mpaka nyoka naishi nao humu ndani. Kuna nyoka wakubwa wako humu ndani. Ningeweza kufungulia kidogo, lakini kwa sababu umeshakaa mbele ya kamera hapo siruhusiwi kufanya hivyo, kwa miungu yangu hairuhusiwi kufanya hivyo. Lakini na majoka yako humu ndani. Na vitu vingine vikubwa siwezi nikakufafanulia kila kitu hapo kwa sababu niko mbele ya kamera.
Sawa. Bwana Dege, umeoa?
Mimi sijaoa.
Kwa nini?
Sijaoa kwa sababu kuna power ambazo zinaniongoza mimi kuishi peke yangu.
Kwa utaishi hivyo mpaka muda gani? Mpaka mauti yako au kuna muda itafikia kwamba itakuwa basi unaruhusiwa kuoa?
Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini mimi naamini ninakuwa na strength na nguvu zaidi nikiwa peke yangu, kwa sababu nikiwa kadri ninavyokuwa peke yangu ndo ndivyo ninavyopata mafanikio zaidi, kwa sababu hata wale ambao wanasoma wenzetu huko ambao watu wa dini wanaamini maandiko matakatifu. Nikuulize swali ndugu mwandishi.
Niulize.
Yesu alioa?
Yesu hakuoa.
Lakini si mpaka anafariki alikuwa peke yake?
Ndiyo.
Aliishiwa nini?
Sasa yule alikuwa ni mwana wa Mungu. Wewe ni binadamu kama mimi.
Alikuwa mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu, Mungu wewe umewahi kumuona? Si roho? Ile ni roho.
Ndiyo. Ndiyo, lakini wewe sio roho, wewe ni binadamu mwenye mwili wako wa kawaida.
Mimi nina roho, kwani mpaka nakufa wewe utakuja kuiona roho yangu? Siko ndani.
Sawa. Mimi ninachosema kwa sababu swali langu lilikuwa kwamba wewe una pesa. Furaha ya pesa yako ni nini?
Ndio.
Vijana wengi tunatamani kuwa na wanawake wengi, lakini wewe mpaka saizi hata mke mmoja huna na hela unazo. Hii inakuwa furaha ya hela yako wewe ni nini?
Sasa nikwambie kitu ndugu mwandishi, kitu usichokijua, sawa? Pesa haimpi furaha mtu.
Kumbe pesa haikupi furaha.
Pesa haimpi furaha mtu.
Wewe kinachokupa furaha ni nini kwenye maisha yako?
Mimi kinachonipa furaha ni amani ya moyo wangu.
Amani ya moyo wako.
Na kuienzi hizi nguvu ambazo ni za kimiungu ambazo mimi nimeachiwa. Ndizo hizo zinanipa amani kwa sababu ninavyokaa katika maeneo haya ninakuwa na feelings fulani ambazo zina connection na roho hizo za kimiungu. Kwa hiyo ile tu inatosha kunipa furaha.
Hivi unapataje amani na upo katika mazingira magumu kama haya? Tukiangalia hapo tunakuta yani ni maeneo ambayo yana nyasi nyingi, hajafanyiwa usafi, alafu wewe unasema unapata amani. Amani gani ambayo unaipata hapo?
Kwanza kabisa, yani nikwambie amani ambayo mimi ninaipata hapa. Kwanza kabisa usimuona nina gari zile pale nimepaki.
Ndio.
Sinaona na nyumba zangu zile kule mmetokea mjini. Mjini si mnazijua nyumba zangu. Najua mshauliza waandishi mnaachaga kitu.
Ehe. Sawa.
Lakini ninakuja hapa kwa sababu hapa kuna kila kitu na vile vitu vyote nimevipata hapa. Sasa kwa nini wewe usiwe na amani? Kwa nini wewe usiwe na amani? Kwa sababu hapa nipo ambapo nipo katika hili eneo lakini nina kila kitu. Na sihitaji mwanamke kwa sababu mwanamke wa kazi gani? Nina pesa, nina kila kitu. Ninaweza kuishi kama zile nikifuata wewe ukisema unasema wewe ni Mkristo. Sawa? Mkristo afu kama ni Mkristo basi usioe, uwe kama Yesu. Yesu hakuoa. Kwa nini hakuoa? Alikuwa mwana wa Mungu. Sasa mimi ni mwana wa nani? Mimi ni mwana wa shetani? Mimi si nimeumbwa na Mungu? Ina maana mimi ni mwana wa Mungu.
Watasema wewe ni mwana wa shetani kwa sababu unaabudu miungu.
Hapana, kwani chochote unachokiona katika hii dunia kimeumbwa na nani?
Na Mungu.
Sasa mimi nimeumbwa na nani?
Na Mungu.
Sasa umeshapata jibu. Hapo kuna swali tena hapo?
Wewe unasema unaabudu miungu, umesema mwenye, umekiri mwenyewe kwamba kuna miungu ambayo unaisujudu.
Ndio kuna miungu ambayo naisujudu, lakini unatakiwa upate jibu la kwamba hiyo miungu pia imeumbwa na huyo huyo ambao wewe unamwabudu. Kwa zile nguvu pia zimetolewa na huyo huyo.
Sawa, sasa neno moja kuona watu, baadhi ya watu wanakuona umechanganyikiwa, wanasema umechanganyikiwa. Unaweza ukawaambiaje watu kama hao?
No, mimi sijachanganyikiwa. Mimi niko na akili zangu kabisa bro. Sijachanganyikiwa hata kidogo. Kwa sababu mtu aliyechanganyikiwa anaendesha gari BMW kama zile pale.
Oh. Unaweza kawa kuna hata wenye hela wanachanganyikiwa kwamba mwenye hela achanganyikiwa.
Sasa wewe ukichanganyikiwa ina maana dishi limeyumba, umepoteza network. Huwezi hata kunyosha gari barabarani, lakini mimi nina leseni zangu, naendesha gari kama zile pale, na kila kitu ambacho wanadamu wengine wanafanya, utanihitaji nimechanganyikiwa bro?
Mtazamaji, huyu ni Bwana Dege ambaye tunapiga story. Kuna kinyumba ambacho unakiona hapa nyuma yake, ana yeye anasema hapo ndipo anapopata mambo yote ambayo yanaendelea humu duniani. Kwa hiyo sasa hauna mpango wa kuendeleza labda kwa sababu tunaona kwamba ni nyumba ina muonekano wa kizamani, milango imebomoka bomoka, kwamba unaweza ukaibiwa vitu vyako. Umesema ndani kuna makaratasi na nini, una mpango wa kuiendeleza?
Kwanza kabisa yani hapa siendelezi chochote. Na hakuna mwizi yoyote huko aliyoko duniani anajidanganya kwamba atakuja hapa atamuibia Dege, hawezi. Hawezi. Yani wewe ukija unaishia tu pale, hata hii nyumba yenyewe utaiona.
Kweli?
Utaiona.
I say. Kwa hiyo kwa nini sitaiona? Yaani mtu amekuja hapa na nia kuiba, kwa nini asione?
Ndio nguvu nilizonazo bro. Ndio nguvu nilizonazo. Hizo ndio nguvu nilizonazo.
Hivi hizo nguvu yani zinakupa jeuri kivipi kwamba unaweza hata mwizi asizio? Yaani nini ambacho kinakupa jeuri yani?
Yaani sio kwamba inanipa jeuri, ni vile kwa sababu mimi nazingatia zile tamaduni zangu.
Tamaduni zako.
Nazingatia ile custom ambayo utamaduni ule ambao mimi nimerithishwa. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo mimi niko nazo.
Umerithishwa.
Huwezi ukazipata sehemu nyingine, sehemu yoyote duniani hapa.
Na ulirithishwa ukiwa na umri gani?
Mi tangu nikiwa mdogo, kwanza kabisa na historia ndefu sana kwa kweli. Hapa kama ungehitaji nikuelezee hiyo, ungehitaji angalau ufike hapa asubuhi, ningeweza kukuelezea kwa kirefu zaidi.
Hivyo hivyo kwa kidogo, hata kwa kifupi. Siku nyingine tutakuja asubuhi, ila leo kwa kifupi hivyo hivyo.
Kwa kifupi mimi hapa naweza kusema toka nikiwa mdogo, kwanza kabisa toka nikiwa mdogo mimi nilikuwa ni mjukuu ambaye nilikuwa napendwa sana na babu yangu. Kwa hiyo mara nyingi babu yangu alivyokuwa akitoka akienda huko msituni kuchuma dawa, alikuwa akiongozana na mimi na mara nyingi sana alikuwa akiniambia misemo fulani fulani ambao katika umri ule mimi nilikuwa sielewi. Kwa mfano alikuwa ananiambia Dege, kosa mali pata akili. Lakini mimi katika umri wangu ule nilikuwa sielewi. Yaani akisema labda wahenga kwamba wahenga wanasema kosa mali pata akili, nilikuwa sielewi maana yake. Lakini siwezi kulaumu sana, Mwenyezi Mungu alimchukua, yuko mbele ya haki. Nilitamani sana leo hii nimuulize babi yangu ile misemo ulikuwa unamaanisha nini, lakini alishatangulia mbele za haki. Lakini kuna maneno mengi ambayo aliwahi kuniambia, sasa hivi ndo nimekaa ninayatafakari.
Wewe unahisi umepata mali umekosa akili? Maana yake ndio msemo uliokuwa unasema na unasema mpaka leo hujauelewa.
Yaani mimi sasa nina vyote.
Una vyote. Una akili na una mali.
Nina akili na nina mali.
Kweli?
Vyote ninavyo.
Sasa mbona watu wanasema kwamba hauna akili mpaka unashinda kwenye hii nyumba?
Watu wanadhani mimi nimechanganyikiwa kwa sababu naishi katika hii nyumba. Sawa. Lakini hizo gari zangu na hizo nyumba wanazitamani. Na mimi ndo ninavyoona sasa watu wamechanganyikiwa.
Kwamba wana
Yaani wao mimi ndo nawaona wamechanganyikiwa.
Hapo kweli. Sawa.
Hapo naona wao wamechanganyikiwa kwa sababu mimi nina kila kitu, afu wao hawana kitu chochote, maskini mbwa takataka, hawana hata mia mfukoni. Mimi hapa sasa hivi naishi, of course niko katika muonekano wa kawaida, lakini mimi sio mtu wa kujionyesha moja mbili tatu. Hata nikikaa kwenye gari yangu huwa napandisha kioo mpaka juu. Huwezi kujua kama Dege anapita yuko katika hiyo gari.
Na we ukipata hela furaha yako kubwa ni nini? Yaani ufanye nini ukiwa na hela? Nini ambacho unakipenda kukifanya ukiwa na hela?
Mimi nikipata pesa, mara nyingi nimekuwa nikitembelea katika hifadhi mbalimbali.
Unapenda kutalii.
Napenda sana kutalii, napenda sana utalii. Nafikiri na kuna project mtaiona hivi karibuni ambayo nitaiachia so muda mrefu. Nitakuwa na vijana wangu ambao nitakuwa nazunguka nao. Kuna jambo ambalo tutalifanya kukuelezea kwa kifupi. Lakini kwa kifupi leo kwamba mimi nikipata pesa huwa napenda sana kutembelea vivutio. Najua Mungu aliibariki sana hii nchi. Aliibariki sana hii nchi yetu, ina kila kitu na ina kila kitu. Yaani wewe ukisema upo katika hii nchi afu hauna furaha, mimi nashindwa kukuelewa. Mimi kama Dege nashindwa kuelewa. Kwa sababu hii nchi ina maeneo mengi sana ambayo inaweza kukupa furaha wewe, hata usitumie hata gharama zako yoyote, usitumie gharama yoyote na ukapata furaha.
Sawa sawa. Bwana Dege, mimi nadhani hatuna la ziada, tukushukuru, labda uage tu wanaokutazama na uambie neno.
Oh, nashukuru sana. Hapa mimi kwa kifupi ningeweza kuambia vijana wa Kiafrika wasisahau walikotoka, wasisahau tamaduni zao, kwa sababu baraka na neema zinatoka kule mtu ulikozaliwa. Yaani ile ardhi ambayo wewe umezaliwa ndiyo yenye baraka zako. Hata ukisoma katika maandiko matakatifu, siwezi kumjua kwamba ni nani na nani au nikamtaja nani na nani, lakini kuna mtu katika maandiko matakatifu yameandika aliuza uzaliwa wake wa kwanza.
Aliuza.
Aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Wanaosoma maandiko matakatifu wananielewa katika hili. Sasa ule uzaliwa wake wa kwanza, sawa, ni mojawapo na hii ardhi ambayo umezaliwa. Ardhi ile ambayo umezaliwa kule ulikotokea, hata kama uko mjini unaendesha magari, una majumba ya kifahari, usisahau ulikotokea, kwa sababu kule ndiko kuna baraka ambazo wewe huzioni. Baraka zako zote, masuala ya spiritual na energy zote za mtu mpaka anafanikiwa huwa zinatokea kule ulikozaliwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, nadhani umepata kitu. Utakomenti hapo kama una swali lolote, maoni, ushauri, utakomenti hapo. I think chao mpaka muda mwingine.